عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار يا الله. Waislam, tunamsifu Allah, tunamshukuru muumba wetu, muumba wa mbingu na ardhi, yeye Allah tabaraka wa taala. Yeye ndio katuumba, na yeye tabaraka wa taala ndiye katupangia uhai wa kuishi duniani na kuondoka dunia. Ni yeye Allah tabaraka wa taala, ni yeye ndiye mwenye kuwafisha viumbe wake, na ni yeye Allah idha shaa anshara, na akitaka Allah ataufufua kutoka makaburini kwao. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo tutazungumza kunako mazingira. Tuyajue mazingira yetu ambayo tunaishi nayo katika nchi yetu ya Burundi, na hasa tukiangalia mazingira ambayo aliishi nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Je, yale mazingira ya kwa Mtume ndio mazingira ambayo tunaishi nayo leo? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiye kiigizo chema, ndio tunapaswa mimi na wewe kumuiga Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Min bi'ati fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallama kana amalu nisaa shai'an ma'rufan. Waislam, katika mazingira ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliishi katika jamii yake, wakina mama wa jamii au wakina mama, ukiangalia zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walijulikana kwa kitu fulani. Wakina mama hata kina baba walijulikana kwa mazingira fulani, ni tofauti na mazingira ambayo tunaishi nayo leo katika nchi, yani katika nchi yetu ya Burundi. Walakin kana mundabitan bidawabiti sharii, lakini mazingira hayo zama za Mtume waliishi katika vigezo, mazingira yaliyokuwa mazuri, mazingira yakifuata Qur'ani na Sunna. Wakana nisau fi ahdihi yumarisu ila arba'ati aqsam, wakina mama zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na etape nne za kuishi. Waislamu, ukiangalia mazingira ya leo na hata mazingira ya kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakina mama walikuwa na mazingira ya kuangalia kwanza Qur'an na pili kufuatisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, tutizame mazingira ya wakina mama zama za Mtume na tuangalie mazingira ya leo wa dada zetu na kina mama zetu na hata wanaume. Sikilizeni mazingira ya wakina mama zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yani amaluhunna fi tatibul jurhi. Wakina mama walisifika katika mazingira ambayo waliishi na Mtume, walisifika na kazi ya kuwatibu, ya kufanya uganga waliojeruhiwa katika vita za jihadi. Au wakina mama walikuwa na tabia gani ya kuwatizama wale ambao wamepatwa na matatizo katika uwanja wa vita za jihadi, wanawatibu, bimaana wameshughulika na matibabu. Wakina mama zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tofauti na wakina mama wa leo, tofauti na mazingira ya wakina mama na wakina dada wa leo. Wameshughulika na vichenpati, wameshughulika na vichendawa, wameshughulika na kuwadanganya wenzao watoke kwenye ndoa. Ndiyo kina mama wa leo, ndio dada zetu wa leo, wameshughulika na kujipodoa, wameshughulika na kujizagaza barabarani, wameshughulika na kutembea vichwa barabarani. Ni mke wako, ni dada yako. Ndio mazingira ya wanawake wa leo, ni tofauti na mazingira ya wanawake wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Walqiyamu ala almarda, wakina mama zama za Mtume walikuwa wakiwakimbilia wagonjwa, wakiwatafuta wagonjwa na wakiwapa matibabu. Fi juyushi almuslimina, wapi? Ni katika majeshi ya Waislamu pindi wanapokwenda kupambana katika vita za jihad. Ni leo tofauti mazingira ya wakina mama wa leo, sio tofauti mazingira ya wale wakina mama ambao walimkubali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala Kawapa sharti wanawake wa zama za Mtume Muhammad, idha jaakumul mu'minat yubayi'naka ala alla ta'budu shay. Ewe Mtume, wakikujia wanawake waaminifu wakasema ya kwamba ewe Mtume, sisi wanawake tunakukubali ya kwamba wewe ni mtume wa Mungu, lakini sharti Allah amewambia jambo la kwanza, alla yushrikna billahi shay'a. Enyi wakina mama wa zama za Mtume, sikilizeni mazingira ya wanawake zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliwapewa, Mwenyezi Mungu aliwapa sharti, ikiwa kama mnamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia jambo la kwanza, alla yushrikna billahi shay'a, enyi wakina mama msimshirikishi Allah na chochote. Ni mazingira ya tofauti ya leo. Wakina mama wa leo ni washirikina, wakina mama wa leo ni wacheza mizuka, wakina mama wa leo ni watu wa maajabu sana. Na tena ni mke wako uone, na tena ni dada yako ni mcheza mizuka, na tena ni mke wako ni mkwenda kwa wafumu. Ni tofauti na wanawake wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walipewa sharti kumkubali Mtume, ila leo sisi tunakosa kufata sharti za kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharti miongoni mwa sharti walipewa, wasiibi. Wakina mama msiibi. Hawa ni wanawake wa zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni tofauti na wanawake wa leo. Wanawake wa leo ni wamwizi, wanawake wa leo ni wezi, ni wezi. Ni mke wako anakudhulumu wewe, anakuiba. Ni wanawake wangapi wakiachika wanatoka na vitu vya mwanaume? Waislamu, ni wanawake wangapi wakiachika kwenye ndoa zao wanasomba nyumba yote nzima na vya mwanaume vyote vinakwenda kwao. Tena baba yake na mwanamke anajipiga kifua, ni vya mtoto wangu vyote. We mzee, we mzee, hivi wakati mwanaume yule mme wa mtoto wako alikuwa akienda Dubai, labda yuko na duka lake, anafanya biashara zake, hivi kweli ulikuwa unamsaidia wewe? Hivi binti yako anaachika, anachukua vitu vyote vya ndani. Hayo ndio mazingira ambayo tumewalea wake zetu na wadada zetu. Na unakubali aje mzee, unakubali aje binti yako anaachika, anakuja na vitu vya mwanaume? Huyu ni wizi, huyu ni wizi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambiaje? Msiibi nyie wanawake wa zama za Mtume. Ndiyo mazingira ambayo Allah aliwalea wale watoto wanawake wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waislam, hizi ni kazi, ni mazingira ya wakina mama zama za Mtume. Unatofautisha na mazingira ya leo. Leo mazingira ya leo, mwanamke yuko barabarani anatembea. Dada yangu, unatoka wapi? Unakwenda wapi? Sijui kwa inakwenda. Na anatembea vibaya. Na maumbile yao, tazameni maumbile yao sasa. Wao masha Allah, Mwenyezi Mungu aliwaumba vizuri dada zetu. Wao wanadhihirisha maumbile yao barabarani, kila mtu amuone kama dada amejaa, ni mweupe dada anataka kujionyesha weupe wake uonekane, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala yubdina zinatahunna, enyi wakina mama, enyi wakina mama, wakina dada, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, enyi wakina mama msidhihirishi mapambo yenu, msidhihirishi miili yenu, usidhihirishi we dada wa Kiislamu. Mimi la ajabu, la ajabu, na ninasikitika sana. Huyu mwanadada yuko na baba na mama, yuko tena wazazi wako wanamuona binti yao kavaa mavazi ya kishaitani na anadhihirisha mwili wake. Baba na mama anamuacha binti yake anatoka hivyo hivyo barabarani, binti anatoka kichwa wazi barabarani, baba anamuona, mama anamuona, wote wanaikaa kimya. Na Allah anasema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, enyi wakina mama, na wala msidhihirishi mapambo yenu, miili yenu ya ndani, rangi yenu ya mwili, illa libuulatihinna, ila kwa waume zao tu. Mwanamama wa Kiislamu inajuzu kumdhihirishia mume wake viungo vyake vyote, lakini kwa wanaume baki la. Waislamu, tuangalie mazingira ambayo tunaishi nayo leo. Leo mashaallah, wadada zetu wanajipitisha barabarani, miili yao inaonekana. Wewe kijana umekalia kumtizama tu dada wa watu, unasema mashaallah, hichi ni chombo hichi, nikikipata nitakinusuru. Pima tu muweke ndani, usipima muweke ndani huyu mtoto mwanamke ambaye mimi nilishamuona na wewe ulishamuona, zaidi ya wanaume 30 walishamuona mwili wake, alafu ndo unaparamia unaenda kumuoa. Hapana Waislamu, usipimi, usipimi.
Mazingira ambayo tunaishi nayo leo tuyafahamu na tuyajue. Tunaishi katika mazingira magumu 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 sana, ndugu zangu Waislamu. Waislamu, imepokelewa hadithi na Anas bin Malik radhiyallahu anhuma. Yani Anas ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anataka kutuhadisia maisha waliokuwa nayo, mazingira waliokuwa nayo kuhusu hawa kina mama. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghzu bi Ummi Sulaim wa niswatu min al-ansar ma'a. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipigana vita, yani bwana Mtume alikuwa anashirikiana na wakina mama na Ummu Sulaima na hata baadhi ya wanawake wa Madina. Idha ghaza, walikuwa wakienda kupigana vita, wanaume wanatangulia mbele, wanawake wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayasqina almaa wa yudawina aljurhi, wanawake kazi yao ilikuwa ni kuwapa maji maswahaba. Ndiyo ilikuwa jihadi ya wakina mama, walikuwa wakiwahudumia maji na hata kuwaponya na hata kuwatunza vidonda vyao. Haya ndio yalikuwa mazingira ya wanawake wa Madina wakiwashughulikia wapiganaji wa jihadi. Ni tofauti na wanawake wa leo, mazingira yao ni ya kuombaomba barabarani, kila mwanaume akupita, kaka nipe 200. Ndio wanawake wetu wa leo, kaka nisaidie 500. Ndio mazingira yao ni ya barabarani, na ndio kisi wamelelewa na wazazi wao hivyo. Wanawake wetu wa leo wangelikuwa wenye kulelewa na dini ya Uislamu, na hata familia zetu ndio zina uharibu wa dada. Leo dada zetu, mama zetu, kuharibika kwao ni familia zetu sisi, ni wazazi wetu. Leo kama wazazi wangelisimama kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, leo wazazi wangelimtambua Allah subhanahu wa ta'ala, mazingira yangelikuwa ni mazuri. Ni ajabu kumuona binti yako kashonesha nguo zimembana yeyote, na anazivaliaga wapi hizo nguo? Nguo sana zivaliaga nyumbani kwako we baba. La ajabu unamwona binti yako wa Kiislamu yuko na simu zaidi ya milioni nzima, simu yake milioni nzima. Tuwaulize mabinti zetu, hii simu uliitoa wapi? Mimi ndo baba yako, mimi ndo mama yako, na haujaolewa, uliitoa wapi hii simu? Baba ni jugis wanamwemeleaga baba. La ajabu tena la ajabu, mtoto mwanamke yuko tayari kumwemelea baba yake na mama yake. Hizo pesa ulizitoa wapi? Ni kwa hawara wake, ni Juma, ni Hasani ndiyo kamuhonga yule dada. Ndio mazingira ambayo tunaishi nayo hayo. Leo kama tungeliishi mazingira ya kutizama mazingira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, situngeishi hivyo. Tatizo ni kubwa, mazingira yetu ni mabaya, wazazi wetu wanatuharibu, wazazi wetu wanawaharibu madada zetu. Tizama hata vijana wetu wa leo, tizameni vichwa vyao, tizameni vichwa vyao, nywele zimezidi, madredi yamezidi. Ni mtoto wako na unamwona mtoto kama yuko na madredi kila siku anaingia kwako na unampa ugari. Tena la ajabu, we baba, wewe ndio ulimpaga chumba mtoto wako, chumba kile chumba ndiyo ni mwanao, lakini kile chumba inakuwa ni ghetto, inakuwa ni sehemu ya machunio, inakuwa ni sehemu ya kuwapeleka madada wa watu. La ajabu tena baba unayaona mazingira hayo, unaikaa kimya. Tena pale kukemea, unasikia baba anakuambia, bwana, kabisa mtoto wangu ameshakuwa shakuwa kabisa, anakuwa na mwenzake. Bwana, ona huyu mzee modere, huyu mzee wa maajabu sana huyu. Tena ni mzee wa maajabu. Tena la ajabu, unaona mzee yuko safa ya mbele, Allahu akbar, anafunga saa, lakini nyumbani kwake pako chambre noire, pako chambre noire. Ndiyo mazingira tumelelewa na wazazi wetu hayo. Lakini sikilizeni, wanawake wa Madina kazi yao ilikuwa ni nini? Walijishughulisha na kuwatibu wagonjwa ambao wameshughulishwa na vita ya jihadi. Waislamu, sikilizeni kazi ambazo walizifanya au mazingira ambayo waliishi wakina mama zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani amaluhunna fi ziraa, wakina mama walijishughulisha na kilimo, na kilimo walikuwa ni walimaji. Wanawake wa Madina ni tofauti na wanawake wa leo wa Kisagara. Wanawake wa Bujumbura ni wavivu, wanawake wa Bujumbura ni wavivu. Muache kuwaoa wanawake wa Bujumbura wazee, pandeni milimani mkatafute wanawake wakulima. Leo tumekalia ni Bujumbura tu, leo tumekalia ni Bujumbura. Huyu mwanamke wa Bujumbura Wakati unamuoa mkienda Gihanga, mmehamia Gihanga kule pana mashamba hivi, naambia kama mke wako kama atajua kushika jembe kweli? Hawezi kujua kushika jembe. Atakwambia mimi nyumbani kwetu sikulelewaga na kujemba na kulimalima mimi. Utantoa mabobela mikono. Mwanamke lazima la subhanallah. Waislamu kwa kweli bado tuna mazingira magumu sana. Bado tuna mazingira magumu. Sikilizeni wanawake wa Madina walisifika kwa kilimo. Allahu akbar. Anasema binti ya Abubakar Siddiq radhiallahu anha, anasema qala tazawwajni Zubair, niliolewa na mwanaume anaitwa Zubair, wa malihi fil ardi. Zubair yeye mavuno yake au maisha yake alikuwa na shamba lake. Fakuntu a'lafu farsihi, na sio hivyo hivyo tu, nilikuwa nazifanyia huduma farasi zake, wa asqal ma, na nilikuwa namwagia kwenye shamba lake. Huyu ni binti wa Mtume Asma binti Abi Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Anasema mimi niliolewa na Zubair. Zubair alikuwa na shamba, nilikuwa nafanya huduma zote za shamba, na sio tu shamba tu, na alikuwa na farasi, nilikuwa naziosha farasi zake, nilikuwa nazihudumia. Huyu ndio mwanamke wa sahaba bora Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hapana wanawake wa leo, wanawake wa leo, wanamke wako kwenye kioo anajiangalia maupere kama yako msura. Wanawake wote wa leo ni mwanamke ambaye kwanza anakwambia mme wangu nataka uniwekee mtumishi. We mliatoa wapi? Alafu kuna wanaume wengine wa maajabu sana wanaume. Hivi unaweza kuhukumiwa na mwanamke kweli? Hivi mwanamke anakuambia niweke mtumishi. Hivi ye pale yuko na kazi gani yeye? Yeye mwanamke yuko na kazi gani? Mniambie kazi ya huyu mwanamke ni kazi gani? Afula ajabu na wewe mwanaume, sawa mke wangu, nitakuwekea mtumishi. Ye kazi yake nini ni sasa? Ni mkio na kuchati. Na kuchati ndio kazi yake huyu mke wako. Lazima tu atakuhukumu tu. Haya mazingira sio sahihi haya Waislamu. Tazameni mazingira waliishi nayo Mtume Muhammad na wanawake wa Madina ni tofauti na wanawake wa leo wa Bujumbura. Wanawake wa leo wa Bujumbura wanaishi kwa kulelewa, wanaishi kwa kudekezwa, na sio hivyo. Mwanamke sio mtumwa, ndiyo, mwanamke sio mtumwa. Mwanamke lazima apewe starehe, lakini mwanamke sio wa kudekezwa sana. Mwanamke lazima afanye kazi kama kisi wanawake wa Madina walifanya kazi, na yeye lazima afanye kazi. Waislamu, mazingira yetu ambayo tunaishi nayo sio sahihi kwa kweli. Mazingira ambayo yanatisha sana. Bujumbura maisha yanatisha sana, na wanaofanya maisha kutisha ni wakina mama. Hawa dada zetu wanawake, ni wanawake wa WhatsApp, ni wanawake wa TikTok. Hivi Waislamu hamuoni wanawake wanajiposti sana? Ndugu zangu Waislamu, hivi bwana hamuoni wanawake wanajiposti sana kwenye TikTok? Hivi ukigundua kuna nini? Na hata wengine wanaachika sababu ya TikTok. Wewe tufika nyumbani tumwambie vitu, mke wangu, leo kuanzia leo na kunyang'anya simu. Kama wewe ni mwanaume ambaye unajiamini, nenda nyumbani kwa kama hivi, mke wangu, leo tangu leo na kunyang'anya simu na kuwapia kiapo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona tu maneno ukiyasema leo, ukisema leo vyombo viko pale, nguo, begi tayari anafunga, anakuambia mimi naenda kwetu. Wallahi kwa jina la Mungu, kama wewe unajiamini, wewe uko rijali, unajiamini kama wewe ni sema moja kwa mke wako, nenda kumwambia hivi, tangu leo simu hapa kwangu hakuna. Ndio utasikia mamake na babake wanasema toka huko mwa hiyo ndoa, hiyo ni ndoa hiyo. Ona wazee modere ni wazee ambao hawajui dini. Baadhi ya wazee wanawapa nguvu mabinti zao kwenye ndoa wafanye vurugu. Ndiyo mazingira yetu hayo, ndio mazingira ambayo tunaishi nayo, ndiyo mazingira ambayo tunaishi nayo. Na inafikia hadi baba na mama ndio wanamwambia binti, toka mwa hiyo ndoa, toka, toka. Baba na mama ndio wanachikisha ndoa yako wewe. Wewe unajua labda ni matatizo ya mke wako, ni babake na mama yake. Ndiyo mazingira waliishi hivyo. Waislamu ndugu zangu, tuyajue mazingira ambayo tunayoyaishi hemo. Ukitambua mazingira ambayo tunayoyaishi hemo, utajua dunia leo tumefika wapi. Dunia ya leo tunaendeshwa na wakina mama. Dunia ya leo Tunaendeshwa na wakina mama. Utamsikia mwanaume barabarani kwenye ligala lake, kwenye magenge anajipiga mkifua, mimi mimi, lakini ndani kwake ni bata, ni bata kabisa, ameroana mbele ya mke wake. Wanaume wengi tunahukumiwa leo, wanaume tunahukumiwa leo. Sijui kama tulioa vibaya au labda tulioa labda bila radhi za wazazi wetu. Hivyo Waislamu wana hatuangalii wazazi wetu bado wanazeeka na mama zetu. Ndoa za uvijana, ndoa za tangu 2000, mwaka wa 2000 mpaka 2025, wengi wao washagaa chana chana tayari. Tena mwanaume shagaoa mara tatu, mwanamke ashagaolewa mara. Ili tatizo ni kwa nini wanawake wanaachika sana na ni kwa nini wanaume wanatoa talaka? Tumeenda kuoa vibaya, tulisahau maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema kiongozi wa umma, idha jaakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni mwanamume yoyote anakuja kupisha hodi nyumbani kwako na kuomba posa, Mtume anasema tuangalie mambo mawili, dini na tabia. Na hata yule mwanamke, tusiendi kumuoa mwanamke mwenye rangi, tumuoe mwanamke mwenye tabia, mwenye dini. Fadhfar bidhati dini. Mtume anasema tuangalie mwanamke mwenye dini. Mazingira ya leo yanakataa, anasema haiwezekani shekhe, tutaangalia mwanamke mwenye shepu, mwanamke mwenye rangi, mwanamke mwenye manani. Vyote tumevisahau vya Mtume, tunafata vya mazingira ambayo tunaishi nayo leo. Leo kuna wanawake wanaolewa sababu ya rangi zao, ya miili yao, ya maumbile yao, jinsi Allah alivyowaumba. Na ndio maana tunaharibikiwa ndani ya ndoa zetu Waislamu, tunaharibikiwa na tutaharibikiwa. Sababu gani? Tuko ndani ya mazingira mabovu sana, tumeacha kitabu na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana, na ndio tatizo hilo. Mazingira mazuri ni kufuata Qur'ani na Sunna. Kinyume na hapo tutajidanganya sana Waislamu. Hizi ndio tabia za wanawake zama za Mtume na hata wanawake zama zetu hizi ziko tofauti. Na hata ukilinganisha wanaume wa leo na wanaume wa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako tofauti. Angalia wanaume wa leo wanavaa masuruali yao kwenye maikalio yao huku chini. Kijana wa Kiislamu yuko anateremsha suruali yake mpaka kwenye maikalio. Hivi wewe ni kijana, wewe ni hanifi wewe. Wewe kijana, wewe ni duyuth. Vijana wa leo wanasuka nywele, wanasuka. Vijana wetu wanasuka nywele, vijana maidhu. Muwapange majina wakina Fatma. Ukimwona mwanaume kasuka muite jina la Ashura. Aisha ni mwanaume mwenzako, lakini mpange jina la mwanamke. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu man tashabbaha, amemlani Mwenyezi Mungu. Amemlani nani? Ni yule ambaye kajifananisha na wanaume na yule ambaye kajifananisha na wanawake. Wewe mwanaume ambaye unajifananisha na wakina mama, upangwe jina la mwanamke. Wewe mwanaume ambaye bado unasuka, kuna wanaume wanatoboa masikio yao na hata mapua yao. Wewe wanaume mwenye kutoboa mapua, unataka uitwe jina gani wewe, hanithi mkubwa shaitani? Allahu akbar. Mazingira tunaishi mazingira mabaya sana. Waislamu tunaishi katika mazingira machafu sana. Yaani bana, haijulikani mwanamke ni nani wala mwanaume ni nani. We mwanaume bado unaingia msikitini umevaa sengle, umevaa sengle. Waislamu bana, hakuna sala ya mwanaume mwenye kuvaa sengle, hakuna sala. We mwanaume ambaye bado ungaliki na dread mkichwa, tukuite nani wewe? Ndugu yake na Bob Marley au mjukuu wa Lucky Dube au ni Uislamu? Mimi mazingira ambayo tunaishi mimi siyaoni vizuri haya. Mazingira tunaishi mimi siyaoni vizuri. Wewe tunaishi katika mazingira machafu sana. Ni mwanaume kajifananisha na wanawake, na huyu binti, kuna mabinti leo marafiki zao ni wanawake, ni wanaume. Tena mwanamke anakuambia shekhe, mimi marafiki zangu ni wanaume tu. Wewe ushakaona wapi mwanamke rafiki yake ni mwanaume? Mwanamke rafiki yake ni wanaume, ushaga mwanawake. Na kuna baadhi ya wanaume na wao marafiki zao ni wanawake, na hata wanawake wanamuita shoga. Shoga ndo mwanaume. Shoga. We, usi mwanaume unamuita shoga. Ni shoga yangu. Shoga. Wesa, mazingira yanatia uoga. Mazingira tuko nayo yanatia uoga sana.
Yanatia uoga sana. Hivi leo wakina mama, leo wakina dada, nyinyi wakina dada mwe mwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wakina dada leo wanachukua hizi kanzu zetu, hizi kanzu hizi ndio wanazishonesha na wanatembea nazo barabarani. Tena ni binti wa Kiislamu, kanzu ya mwanaume, hizi kanzu zetu tunavaa hizi, tena wanafanya kamtandio na kanzu za wanaume na wanatembea barabarani. Tena huyu ni mke wa shehe, huyu ni mke wa jamaa yetu, anatembea na kanzu za wanaume ambazo tunasali nazo. Kweli Waislamu, Waislamu kweli tunavaa vilemba, tunavaga vilemba. Leo vilemba wakina mama ndiyo inakuwa fashion zao, na wao wanavaga vilemba na wao wanavaga kanzu. Yani bana haijulikani wanaume ni nani na wanawake ni wanani. Mazingira tunaishi, watu wakina mama, amkeni, tuamshe suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuache mazingira ya kishaitani. Tunaishi kishaitani nyumbani kwetu, tunaishi na mashaitani. Baba umekaa kimya, mama umekaa kimya, kaka, dada yako anafanya vibaya, unamwona dada yako anaongelea kwenye vibambazi, unamwona usiku dada wa fulani yuko kwenye kona, we kijana we uko kwenye kona na binti wa watu, unamwona kijana wa Kiislamu yuko kwenye kona na ametoka kumaliza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yuko amebunda. Kijana, unataka nini hapo? Unaharibisha umma wewe, unasumbua watu. Kijana wa Kiislamu, mazingira machafu sana tunaishi nayo. Waislamu tunaishi katika mazingira machafu sana. Hapo leo tunaonekana msikitini tumejaa, tumejaa na tunafunga masomo ya Ramadhani. Tunafunga nini? Tulifunga nini? Tulifunga nini? Tunarudi kwenye uchafu. Ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, enyi ambao mlimwamini Mwenyezi Mungu, jisalimisheni, tujisalimishe kwa Allah, tujisalimishe kwa Allah. Sisi yote tuingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo manaswara wanatucheka. Leo manaswara wanatucheka maskini, manaswara wanatutukana sisi Waislamu. Nyumba zetu ndio zinakuwa chambre noire, ghetto inakuwa toka ingia. Huyu dada akiingia saa 7 na bwana wake wa leo, ubu binti wa leo bwana habuna adabu. Ubu binti wa miaka 18, 20, 30, ubu binti wetu bwana habuna adabu. Kanakubali kuingia kwenye ua wa Kiislamu, mwenye ua ni Muislamu na kanaingizwa ndani ghetto. Mimi nasema ghetto ndio Kiswahili ambacho kinajulikana kwa vijana Waislamu, ndio maisha tunaishi nayo hayo. Sawa, tumsubiri Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tumsubiri Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anatuona. Yani Allah anasema yani alam ya'lam bi anna Allah yara. Hivi kweli bana, hivi Waislamu hatutambui kama Allah anaona? Mwenyezi Mungu anaona yote ambayo tunayoyafanya. Waislamu, mazingira tunaishi katika mazingira machafu sana, mazingira magumu sana. Yatambue mazingira ambayo tunaishi yemo. Ukiyatambua mazingira, Muislamu utaishi vizuri. Kama bado hujatambua mazingira, tutaishi kinyama kinyama tu, kama gisi minyama inaparamianaga barabarani, na ndio watu wa leo wanaparamiana barabarani. Unamwona Muislamu mwanaume na mwanamke ngoete wamekutana barabarani wanapigana mabeze. We mwanaume we mwanaume wa kishaitani, we mwanaume we, hauna hata aibu, mshipa wa aibu hauna. Unapigana bizu na mwanamke ambaye si halali yako, unambusu mwanamke wa watu kweli? We kijana, we kijana we, hivi bwana una adabu we? Niko nakwambia we kijana we, we kijana una adabu, unambusu binti wa watu, binti wa watu. Huyu ni mke wako huyu? Ah, sio mke wangu she, ni hawara yangu. Nani amekakwambia uishi na hawara? Nani mwenye kakwambia uishi na hawara? Na Allah ameshakataa, wala tattakhidhu akhdan, na wala msiishi kihawara hawara. Watu leo wanaishi na mahawara. Ona mazingira machafu ambayo tunaishi nayo leo. Mashekhe na maimamu tusimame, tukemee, tuseme. Najua watasirika wenye kusirika, msirike bana, hamtotupiga, lakini tutawaambia kalimatullah. Hii neno la Mungu tutalisema na tutalifikisha tu. Mkitaka mtuchukie, huu ni ukweli unasemwa. Tunaishi katika mazingira machafu sana. Namtaka Allah msamaha.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ndani ya Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warda Allahumma an khulafai rashidin Abubakari wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansa'i sahabi rasulillah wa ana mahum bikaramika wa hifzika sanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma dhilla ash-shirk wal mushrikin wa adhil bid'ata wal mubtadi'in. Qumu ila salatikum yarhamkum Allah.